Sio kiongozi bora na kwamba ana hata hawezi chaguliwa katika mwaka wa 2022 mwaka huu. Tupate taarifa hiyo ambayo imeandaliwa na Share Kareria.
Ndio mimi nimekuja kwenu, sawa sawa, watu wa Sinoko na watu wa Kona Mbaya na watu wa hapa Likuyani, mimi nimekuja kwenu sawa sawa. Mimi nataka tukubaliane na nyinyi, kwa sababu hawa watu wa kiburi na madharau eti wanasema ati ajenda yao ya kwanza mwaka ujao ati ni kubadilisha katiba, watengeneze sheria mpya, watupatie ati rais bepari, rais imperial president ambaye atatumia mambo ya ombudsman kucontrol mambo ya judiciary, atumie mambo ya appointments ya bunge kucontrol mambo ya legislature, alafu tuwe na rais hapa ambaye anakaa kama mfalme. Mimi nataka niwaulize nyinyi, mnataka rais mfalme ama mnataka rais mfanyikazi? Ati alafu wameambia huyo kibaraka wao wakuja abadilishe ati katiba, watengeneze rais bepari mwenye ana control bunge, mwenye ana control mahakama, ati alafu nyinyi hapa chini mkuwe controlled na mambo ya handouts na tokens. Ndio mimi nimekuja kwenu.
Naam, tukiachana na hayo na kusonga mbele ni